Mwanasiasa yeyote ambaye anajihusisha katika hili, kukaribisha watu kuja kuvamia maeneo na kufanya shughuli ambazo zinaleta uvunjifu wa amani katika maeneo haya ya Kiteto, ajiandae kukoma mara moja. Nitoe rai kwa mwanasiasa kama huyo, wanasiasa kama hao, muda wao umekwisha. Hatutumii siasa kama platform ya kuanza kusingizia tu DC ataondoka, nani ataondoka. Shughuli yetu sio kuondoa watu katika wilaya. Shughuli yetu sio kutumia viongozi wa juu kutoa taarifa na kusema utaondoa DC, utamuondoa nani? Utaondoa ma DC wote, lakini bado itakuwa hakuna amani hapo. Kwa hiyo nitoe rai tu, vikao vya siasa, vikao vya nini ambavyo vinashughulikia kuhakikisha kwamba vinawakataa ma DC na watu wengine kwa ajili ya kufanya shughuli haramu kama hizi ziweze kuendelea, vikome mara moja. Na mimi kama kuwajibika, kama itaonekana mazingira yanayoonekana ni ya kuendesha siasa ambazo haziwezi kuleta tija katika nchi, niko tayari kuwajibika. Niseme wazi, hili tutalishughulikia kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhakikisha kwamba kinachofanyika ni kile ambacho wananchi walikubaliana kwenye matumizi bora ya ardhi. Na kama walikubaliana, hicho ndicho kitekelezwe. Sio mtu mmoja anafika tu anaingia juu yake na utekelezaji unakuwa hafifu, utekelezaji unakuwa ovyo, na matokeo yake wananchi kila siku wanakatana, kila siku wanalishiana ng'ombe. Mfugaji asilishe shamba la mkulima, mkulima asilime eneo la malisho. Tutakuwa tumemaliza kazi hii.